Pedro, naamini kabisa hutonifanyia yale ambayo amenifanyia Stano.
Naahidi kuwa bora zaidi mara elfu.
Kuna kitu nataka kukuambia. Oh. Unaweza kuja kuishi na mimi hapa?
Ah,
Basi usijali, najua ni mapema mno, si ndio?
nakupenda Tessa.
Nakupenda pia.
Kama begi mina gonga ndefu, wanatuchora mina kuna ndefu, kama mgonjwa na kichefu chefu, mina we chapa.
Baby, nataka nikwambie kitu. I'm so proud of you. Sikudanganyi, naona kama siku zangu zinazidi kuongezeka, hasa siku hii ya leo.
Ni special.
Tena ni special ambayo siwezi hata sijui nizungumzie kitu gani, ila tunataka nikwambie hakuna siku imenifurahisha kama leo.
Baby, mimi nikushukuru sana, maanake bila wewe mimi nisingeweza kufanya haya.
Baby, wewe ndio unastahili kupewa kila kitu.
Wewe ndio unastahili kupewa kila kitu, kwa sababu bila wewe kuniongoza nisingeweza kufika hapa.
Hapana, najua una bidii sana.
Nani huyo anatengeneza mazingira yake ya usiku?
Naomba unisubiri hapa hapa, nakuja sasa hivi, sawa?
Usichelewe, utanikuta nishabebwa.
We, huyo mtu naona anatafuta kufa. Ole wako ukuta na mtu.
Mi najua unaangalia ubuyu wa Shilawadu. Huu ni ukweli babangu, ukweli wa maisha yako.
Hivi wewe mama una nini wewe? Eh? Unatafuta kitu gani lakini? Kwa nini hutaki kuacha watu wakaishi kwa amani?
Mi nadhani umebadilika, kumbe upo sawa sawa na baba yako.
Mimi sitaki kuongea chochote kwa sababu umeshasema kila kitu.
Hivi hutaki kujua kinachofanyika?
Hakinisumbui kwa sababu hata nikifanya nini siwezi kuzuia.
Ni ukweli, ila namsikitikia sana Nandy, maskini wa watu, hana makosa na hajui chochote kile kinachoendelea, lakini atajuta kwa nini alikuwa na wewe.
Na kuomba fanya kila kitu, lakini achana na yeye.
Unaniomba? Umechelewa, muda huo sina.
Una roho chafu sana wewe mwanamke. Ni mtu mbaya sana, fitini. Yaani wewe unachojua ni kueneza tu ubaya kwa watu nafsi.
Nilitaka kuzungumza na wewe bosi.
Kwanza unamsikia mtoto wako anavyolia? Hoteli nzima hii imekosa amani kwa sababu ya vilio vya mtoto wako. Si unaona watu wote wanatushangaa.
Nalijua hilo bosi, ndio maana nataka nimalize hapa nikamshughulikie.
Ina maana unataka umwache mtoto aendelee kulia mpaka nataka huyo mtoto anyamaze sasa hivi.
Sasa nitafanya nini wakati bado nina kazi bosi?
Kibibi, sitakwambia mara ya pili. Nataka huyo mtoto anyamaze sasa hivi, sio kesho, sio baadaye, sasa hivi nimesema.
Nimekusikia.
Unakimbizwa na nini?
No. Yaani nimekuja haraka. Mbona niko simple tu, nimekuja taratibu.
Unahema juu juu kama hivyo, ulikuwa unakimbizwa na nini na sio kawaida yako?
Unajua nimechoka, nataka kuwa zangu nyumbani. So ilikuwa ni wiki ambayo ni crazy wiki. Kwa hiyo nimechoka, nataka turudi nyumbani tukapumzike.
Kwa hiyo ulikuwa unafukuzana. Anyway, good talking to you. Chukua funguo tu.
Nikionyesha na kupenda jidai dai dai, nawapenda wachache, sitaki magube gube. Sina urefu kama wana mitindo, ila gusa moto kwake mikindo kindo. Magomvi wote tuwachape fimbo fimbo. Haki ya Mungu walai, haki ya Mungu walai, punguza cheche njoo nikufanye furahi, nikufanye jidai. Haki ya Mungu walai, haki ya Mungu walai, punguza cheche njoo nikufanye furahi, nikufanye jidai. Lete mitindo Gomvi wote tuwachape fimbo. Oh, yeah. Wananiona hatari nikilewa pombe kali na vyakula za kihatari, unaongeza machachari, watakuwa nani? Watagwan, watabamba, watagwan, watabamba, wananiona hatari